Moto unaendelea kuungua na dirisha kubwa la usajili lipo wazi since kitambo, na tumeshuhudia vilabu mbalimbali vikiendelea kupambana kuhakikisha wanazinasa saini za wachezaji ambao wanawahitaji kwa ajili ya msimu ujao, na tumeshuhudia pia upande wa mnyama kule wameshatoa thank you za wachezaji kadhaa, lakini kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Africans ni Prince Mpumelelo Dube ambaye amewapa wananchi thank you. Wananchi wenyewe bado hawaja react kwa lolote lile tangu Dube alipotoa ile thank you yao. Wao wanaendelea kusaka vyuma vya kukisuka kikosi chao kuelekea msimu ujao. Mpaka sasa hivi usajili mkubwa ambao nimepewa taarifa umeshafanyika na upo mbioni kukamilika ni usajili wa Stephen K Aziz ambaye hana furaha na kikosi ambacho anakitumikia pale Libya. Kumbuka ametemwa na Wydad na kuelekea pale Libya, sehemu ambayo sasa hivi anaona kabisa hana maisha marefu na kikosi hicho na hana furaha ya kukitumikia kikosi hicho cha Waarabu. Kitu ambacho anakihitaji ni kuja hapa nchini kuendelea kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Africans wakati akiwa karibu na familia yake. So mambo ni mengi na muda ni mchache, tutegemee kumshuhudia Stephen K Aziz akiwa na uzi wa kijani na njano kuelekea msimu ujao wa wananchi. Kwa hiyo ndio usajili ambao ni mkubwa mpaka sasa hivi kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Africans ambao wameshaufanya. Kwa upande wa Simba tumeshuhudia thank you zikiendelea kutoka, wananchi wao bado hawajatoa thank you yoyote, lakini tetesi na habari za chini kwa chini, kuna baadhi ya mastaa ambao tayari nimeshakufahamisha hapo kwamba wameshaagana na uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Africans. Sure Boy mpaka sasa hivi ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia viongozi wanajiuliza kwa sababu wameona jambo ambalo alilifanya wakati ambao timu ilikuwa inapitia wakati mgumu baada ya Pacome Zouzoua kuweza kuumia, lakini pia wanamchukulia kama mchezaji ambaye atakuja kuendeleza nidhamu lakini pia uongozi kwenye vyumba vya kubadilisha nguo. So viongozi pia wanajiuliza namna ya kuweza kuona kama wataendelea kumbakisha, kwa kuwa pia kuna vilabu vya daraja la kati ambavyo vinahitaji huduma ya Abubakar Salum Sure Boy Babu Kaju kuelekea msimu ujao. So let's wait and see, tuone ni kitu gani ambacho kitatokea kwenye vilabu hivi vya soka, klabu ya Dar es Salaam Africans, lakini pia timu nyingine ambazo zimekuwa zikifanya usajili kimya kimya. Wananchi wao tayari wameshamtambulisha kocha mkuu Manqoba Mngqithi kuelekea msimu ujao. Tamka hilo jina, unasikia? Tamka hilo jina Manqoba Mngqithi. You feel me? Till next time.